Bana, mambo vipi?
Poa fresh.
Katika mchezo wa leo wa FA mmeshinda kwa mabao 3-0, labda unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mtamu na nimefurahi. Unajua furaha ya juzi imezidishwa leo. Yaani kama umeongeza nani wanaita 4G, imekuwa zaidi ya 4G, imeongezeka zaidi. Kwa hiyo na chat na fly.
Ndio. Labda ushindi wenu wa juzi dhidi ya Al Ahly, maana kipindi kirefu sasa hatujakutana. Unauzungumziaje? Uliamini kwamba Mwarabu atakufa hapa?
Yaani mimi kwanza nilitoka nyumbani nikiwa najiamini 100% kwamba Mwarabu anakufa. Niliona Waarabu wengine walikuwa juu huku wamejaa na kanzu zao huku. Nasema tumekuja kuwashangilia Waarabu. Mimi nasema hivi, wazidi kuwashangilia kila aina ya mtu, hata kija Bayern, kwa sababu juzi tulicheza hapo. Bayern wameomba game na sisi. Unakumbuka hilo? Hilo unalijua? Wameomba game na sisi kwamba wameomba game na sisi.
Sijafahamu.
Anasema baba, tunaomba nyinyi Simba wa aina gani nyinyi? Tunaomba game na nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi mtawafunga Bayern.
Akija anakufa. Kwani kuna kuuliza? Hata Barcelona akija hapa anakufa. Kwani kuna kuuliza? Hii sio Simba ya kusema eti sio Simba ya sasa hivi hatuzungumzi na vichwa vya uendawazimu huku chini. Sisi tunaongea na watu wakubwa huko juu kwenye viti vikubwa vya kubembea. Tunaongea na Ahli, tunaongea na wengineo huko. Kwenye ligi tunaongoza ligi ya Ulaya huko. Klabu bingwa tunaongoza. Kwenye timu 16 sisi tuko juu. Tuna pointi 6.
Kwenye ligi ya klabu bingwa Ulaya unaongoza, sijaelewa.
Klabu bingwa Afrika. Klabu bingwa Afrika. Tuko namba 1, tuna pointi 6.
Yaani ndio watu pekee ambao mnaongoza katika kundi mkiwa na pointi 6.
Wanaofuatia ni 3, 4. Katika kundi tulio tena 16 bora, sio kundi tu, 16 bora ya zile mechi zilizokuwepo kwenye Afrika. Kwenye 16 bora sisi ndo tunaongoza. Tuna pointi 6. Tupo kileleni.
Kwa hiyo hicho ndio kinakupa jeuri, yoyote anakufa.
Tunahitaji makoti au masweta mazito. Kuna baridi kule juu, hatari.
Kwa hiyo mchezo labda mnaenda kucheza na El Merreikh kule, unadhani utakuwaje? Mtaweza kushinda tena ugenini?
Yule tunaenda kule, tunaenda kwa kujiamini na kwa kuwaheshimu. Sio kwamba ni timu mbovu, wako vizuri. Sio unaenda eti kwa sababu kapigwa 4, kapigwa 3. Yule tunaenda tunaheshimu. Tunaenda kama mchezo, tunaenda na isi vita. Tunaangalia, akikubali tunamuwasha. Akija hapa machinjio tunawasha. Kwa hiyo kote kote tunaweza tukawasha au tukadefense kule tukapata hata sare ya bila bila fresh. Ila akija hapa machinjio Vingunguti hatumuachi.
Ndio. Nungunungu Jonas Mkude amerejea, labda nataka uzungumzie kiwango chake, umekionaje? Ataweza kweli compete na kina Tadeo Lwanga?
Unajua hiyo yote ni mipango ya mwalimu, kwa sababu mwalimu wote anataka kuwatumia kama wachezaji. Wote wanatumia kama wachezaji. Siwezi kusema amwanzishe Mkude, siwezi kusema amwanzishe nini Lwanga. Wote ni wachezaji wake. Mechi itakapotokea atajua ampange nani, amwache nani, ila wote wako vizuri. Na Mkude karudi kwenye fomu yake, tunamuona ameshacheza dakika zote 90 bila kutolewa nje. Kwa hiyo tumpe muda, kwa sababu katoka kwenye adhabu, tumpe muda ataperform vizuri kama alivyokuwa zamani.
Watu wengi wanasema kwa kiwango alichoonyesha Luis Miquissone ana 5% mwakani kubaki au msimu wa mwakani kubaki Simba.
Hata sasa hivi mwenye dau aweke mzigoni hapo, si tunamweka sokoni. Yule ni Tanzania 1, hakuna mwingine. Yule dogo anajua, na dogo anaipaisha nchi, na dogo anatufanya tulinge kwa sasa hivi. Mix
Ndio ikatokea watani zenu labda wakaweka mzigo huo.
hawana hela hiyo baba, mi nakunya hapa hadi Kariakoo. Hawana hela hiyo babu. Mshahara yenyewe inasumbua kulipa kila siku hapo, watu wanalia njaa. Sema amnunue Miquissone. Miquissone Tambwe amelipwa.
Lakini wanamthamini GSM, mbona anasajili watu wakina Carlinhos kutoka
Udhamini nini? Tambwe kalipwa. Tambwe kalipwa. Angeenda nani kafu kule. 41 pesa unaozungumza. Sikiliza brother, usizungumzie mambo ya Miquissone, mambo ya kuuzwa kwenye nchi hii. Sisi tunazungumzia auzwe Barcelona, Bayern Munich na kuendelea, sio nchi hii babu, hata Afrika yenyewe. Mwarabu mwenyewe hapa tunafikiria kwamba atakuja kujaje kwenye kiti. Kuna siku moja ishaye kuzungumza kwamba huyu hatumuuzi sio chini ya B dola. Kuna siku moja isha kuzungumza B dola. Kwa hiyo hawa sijui utopolo sijui kidimbwi, usizungumze kabisa swala la kumnunua mchezaji yoyote wa Simba. Hawezi akauzwa hela unayofikiria wewe kwenda Yanga, na hakuna, na hawezi kumnunua. Hawana uwezo huo babu.
mwanao Morrison aliwapa ushindi kule na biashara. Vipi sasa hivi mwanao Morrison?
Ha? Morrison.
Vipi sasa hivi unamkubali au unampinga?
Sio kwamba nampinga yule, sio kwamba nilimpinga eti kwamba hajui mpira. Yule nilimpinga kwa tabia vyake vya mtandao. Wewe tangu nimuashe ushai kumuona na posti mambo ya kijinga kwenye mtandao?
Sishaonywa kwamba jamaa umekasirika, acha mambo ya uchetu uchetu, cheza mpira. Sasa hivi yuko fresh, heshima na adabu, anacheza mpira, maisha yanaenda, kuna nini tena? Aanzishe sasa uchetu, tumuwashe huko kwenye mitandao.
Mnamshughulikia.
Tunamshughulikia sisi. Unajua Simba ni timu ambayo inajengwa kinizamu. Ile mambo ya pekepeke, umbea umbea. Wewe umeona sasa hivi Mkude karudi. Kuna mwandishi yoyote ameenda kuuliza eti Mkude alifanyaje au alimtongoza huyu, alitembea na huyu? Habari hizo hatuna, na uwezo ukapata siri za Simba za kimbea mbea, hauwezi ukapata habari. Utaletewa habari za ukweli zilizomakinika. Kwisha. Ila umbea umbea eti kafanya hivi kafanya hivi, hatuna mambo hayo. Mkude karudi, hamna mlichokijua kwamba kafanyaje, hata mimi mwenyewe sijui kwamba kafanyaje. Ila kashasamehewa, kaomba msamaha, maisha yanaendelea, karudi mzigoni. Wewe unataka ujue habari za ndani zinakuhusu nini?
Shukrani sana.
Asante.